قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 38. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري.
Naam, الحديث 38، hadithi ya 38. Na hii ni katika hadithi vile vile kubwa kwa sababu imekusanya faida nyingi kama anavyosema Imam Shawkani rahimahullah ta'ala, hadithu man ada li waliyan qad ishtamala ala fawaida kathiratin naf'i jalilati alqadri liman fahimaha haqqa fahmiha وتدبرها كما ينبغي. Hadithi ya man ada li waliyan imekusanya faida nyingi zenye manufaa, ala fawaida kathirati naf'i, juu ya faida zenye manufaa nyingi, jalilati alqadri, zenye utukufu wa cheo, faida ambazo zina utukufu kwa cheo, liman fahimaha haqqa fahmiha, kwa yule ambaye amezifahamu ukweli na haki ya kuzifahamu, watadabbaraha, na akazizingatia, kama yabaghi, kama inapotakikana. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah hali ya kuwa ametukuka amesema. Kwa itakuwa nayo ni hadithun qudsiyun. Hadhihi sighatu min siyaghi riwayat fi alhadith alqudsi فيما يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه. Amesema nini Allah? Man aada li waliyan, yoyote mwenye kuhasibiana na mpenzi wangu, yoyote mwenye kuhasibiana na mpenzi wangu, faqad adhantuhu bilharbi, basi hakika nimemtangazia vita. Yoyote mwenye kufanyiana uadui na mpenzi wangu, mwenye kuhasibiana na mpenzi wangu, yani kipenzi changu, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad adhantuhu bilharb, basi nimemtangazia vita. Hilo jambo la kwanza. Jambo jingine kwenye hadithi hii anasema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, wama taqarraba ilayya abdi, na hajajikaribisha hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishai'in, kwa jambo lolote, ahabba ilayya, linalopendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaratuhu alayhi, kuliko lile ambalo nimefaradhishia juu yake. Mwanadamu hajawahi kujikurubisha kwangu mimi kwa jambo lolote lile ambalo mimi nalipenda zaidi ya kufanya lile ambalo nimemfaradhishia. Kwa hiyo katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda sana, na mambo hayo yatakuweka karibu na kukusogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni yale mambo aliyofaradhisha. Kwa hiyo wama taqarraba ilayya abdi, na hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishai'in, kwa jambo lolote lile, ahabba ilayya, linalopendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko lile ambalo nimemfaradhishia juu yake. Hili jambo la pili. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hata acha kuwa mja wangu anajikurubisha kwangu mimi kwa sunna mpaka ninampenda.
Kwa jambo la kwanza inazungumzia suala la mtu kumfanyia uadui kipenzi cha Allah. Jambo la pili, ili uwe mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakiwa ujikurubishe kwake kwa kuyafanya mambo aliyoyafaradhisha, na ili uwe mpenzi zaidi, basi ufanye yale ambayo ameyasunisha, ni sunna katika nawafil. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, na hata acha kuwa mja wangu anajikurubisha kwangu bil nawafil, kwa sunna, hata uhibbahu, mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, malipo sasa hayo nitakapompenda, nikiwa nimempenda sasa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa mimi ndio usikivu wake ambao anasikiza kwa usikivu huo. Kuntu sam'ahu, itakuwa ndio usikivu wake, alladhi ambao yasma'u bihi, anasikiza kwa usikivu huo. Wa basarahu, na uoni wake, alladhi ambao yubsiru bihi, anaona kwa uoni huo. Wa yadahu, na mkono wake, allati ambao yabtishu biha, anakamata kwa mkono huo. Wa rijlahu, na mguu wake, allati ambao yamshi biha, anatembea kwa mguu huo. Kwa maana wafaqahu Allahu jalla wa ala wasaddadahu, Allah atamwafikisha yeye na atamfanyia usawa fi qawlihi wa fi'lihi, katika kauli yake na kitendo chake. Wayassara lahu istimala hadhihi ni'am, na atamfanyia wepesi kuzitumia neema hizi fi ma yurdhihi jalla wa ala, katika yale ambayo yanamridhisha yeye jalla wa ala. Kwa maana ya kwamba hatasikiliza isipokuwa kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala watu wakisikilize. Ataacha kusikiliza vitu vya haramu kama vile kusengenya, kusikiliza kusengenyaji, fitna, jimbo, mambo machafu na mengineyo. Na atakuwa ni uoni wake, kwa maana hatatazama isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na atajiepusha na vile anavyovichukia Allah kwake kuvitazama, hata visogelea katika mambo ya haramu atakaa nayo mbali, hata yatazama. Kadhalika hata kamata isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata utumia mkono wake katika mambo ya kumuudhi Allah, ima kwa kuyaandika au kwa kushika au kwa kupiga au kwa kuua na vinginevyo. Hivyo hivyo kwenye kutembea, hata itumie miguu yake isipokuwa kwenda kwa yale ambayo yanamridhisha Allah katika mambo ya ibada au mambo ya mubaha ambayo si haramu. Atakwenda misikitini, atakwenda katika halaka za dhikri na ilmu, atakwenda kuunga udugu, kuwatembelea wagonjwa, kufuata jeneza na mfano wa hayo, lakini hata kwenda katika mambo ya haramu. Ndio maana kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Sawa. Kisha anasema wala in sa'alani la u'tiyanna, na wallahi akiniomba mimi nitampa. Wala in ista'adhani, na akitaka hifadhi kwangu, la u'idhannahu, wallahi nitamhifadhi. Wala in sa'alani, na wallahi akiniomba mimi, la u'tiyannahu, nitampa yeye. Wala in ista'adhani, na akiniomba hifadhi, akinitaka hifadhi mimi, la u'idhannahu, wallahi nitamhifadhi. Rawahu al-Bukhari. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo ni sifa ya mtu anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hana alama maalum zaidi ya kuwa ni wale waliotajwa na Qur'ani, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kina nani hao? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Si kwamba wana sifa anavaa jilemba kubwa na nguo yake kazi yake ya viraka viraka, mchafu mchafu hivi, Mswaki au havai viatu, ufahamu, tembea na tasbihi kubwa, huyo ni walii. Hali vizuri au halali mahali pazuri, hakuna alama hizo kwamba huyo ni walii, huyo haowi. Walii yule haowi kabisa, hana shida mwanamke. Kuna sifa ambazo watu wanazipanga wakawapa kwamba hao ndio mawalii, sio hivyo, tofauti kabisa. Masufi wanafanya hivyo, eh? Wanaeleza mashekhe wao wa kisufi wana maneno makubwa, kina Abu Yazid al-Bistami wana maneno mabaya kabisa katika jambo hili la uwalii, mpaka wanafadhilisha uwalii juu ya utume. Abu Yazid al-Bistami anasema khudhna bahran waqafa al-anbiya bisahilihi, sisi tumeingia kwenye bahari ambayo mitume wenyewe wamesimama kwenye ufuko wake, hawawezi kuingia bahari hiyo. Na mmoja katika wao anasema maqamu nubuwati fi barzakhi, maqamu ya utume na nafasi ya utume huko barzakh, fuwaiqa ar-rasul wa duna al-wali, juu kidogo ya rasuli na chini ya uwali. Juu kidogo ya utume na chini ya uwali, kwa maana kwamba nafasi ya utume huko barzakh iko baina wasat, baina ar-rusuli wa duna al-wali. Wali uko juu, alafu ndio unabii, alafu rusul. Kwa hiyo an-nabii indahum ahsan min ar-rusul wan-nabii war-rasul duna al-wali. Na si kweli maneno hayo, ni maneno ya uongo kabisa, si maneno ya sawa sawa, eh? Yanafanana na yale maneno ya Mashia ya kwamba maimamu wao ni bora kuliko mitume. Masufi na Mashia ni ndugu, baba mmoja mama mbalimbali, hawatofautiani sana katika mambo. Umefahamu? Kwa hiyo hakuna alama maalum ya kwamba huyu ni walii kwa yale ambao wameyachagua watu, sawa? Bali walii ni imani na takwa Allahi azza wa jalla, na hasa kutekeleza faradhi na kusimama katika nawafil na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiweka karibu na yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hadithi hii ina mambo mengi katika masala ya asma wa sifat, ni katika shubha, lakini insha Allah tutasoma katika alqawaid almuthla. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen amelitaja jambo hili kama mfano na zile shubha zao amezijibu. Lakini katika faida ya kusimama katika taa ni kuwa mtu mujabu da'wa, ni mwenye kukubaliwa maombi yake pale atakapoomba. Falyuadhdhin almuadhdhin thumma nakhudh alhadith at-tasi' wa 30.
قال رحمه الله تعالى: الحديث 39.
Lakini afwan, kabla mjaendelea, kuna faida Sheikh Saleh Ali Sheikh ametaja kuhusiana na hadithi hii, kuhusiana na uadui ambao unaweza kujitokeza kwa watu ambao wao sisi tunaamini kwamba ni katika auliyaullah kama vile masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunaweza kutokea watu kuhasimiana katika jambo. Kuhasimiana kunaweza kuwa katika mambo mawili au katika mambo ya aina mbili. Jambo la kwanza, uhasama katika dini. Jambo la pili, uhasama katika mambo ya kidunia. Sasa mtu atakapokuwa anamfanyia husuma wali wa yuadihi katika jambo ambalo kwa ile dini alionayo, bila shaka huyo ataingia katika haya yanayoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi ya hadith al-Qudsi, al-hadith al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Mtu anakupiga vita kwa sababu ya msimamo ulionao wa haki. Tunatia msimamo wenu hapa na dini yenu hapa, akupiga vita kwenye hilo, ataingia katika hili maadamu wewe ni katika vipenzi wa Allah. Ama katika mambo ya kilimwengu inaweza kupatikana husumati kwa ajili ya dunia. Sasa hapa kuna tafsiri, kuna upambanuzi katika hili. Kama husuma imetokea, magombea ardhi, magombea jambo fulani, Heshima fulani, kuna fulani, vitu kama hivyo za kujitokeza, huyu kamtukana huyu. Kama hilo katika hizo husuma za mambo binafsi na mambo ya kilimwengu halipelekei kwenye baghdha, basi hakuna neno inaweza katokea, na mwenye haki atapewa haki yake, na kama itapelekea kwenye baghdha, basi yukhsha ala sahibihi an yadkhula fi hadha alhadith, ikapelekea mpaka kwenye baghdha, mpaka ukawa wamchukia yule, kwa sababu sisi tunajua kwamba saadatul awliya fi hadhihi al-umma waqa'at bainahum khusumat, mabwana wakubwa katika mawalii katika umma huu ambao ni masahaba, iliwahi kutokea baina yao khusumat. Takhasama Umar wa Abu Bakr fi iddat majalis, takhasama al-Abbas wa Ali, alishai kukhasimiana Umar na Abu Bakr katika baadhi ya mazungumzo yao, kupelekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas na Ali ishapatikana baina yao husuma, na wengineo katika masahaba. Husuma kutokea ni kitu cha kawaida, lakini isipelekee katika al-baghdha washahna, na hili halikuweko baina Abu Bakar na Umar. Hakuna anaweza kusema kwamba walikuwa wanachukiana, au baina al-Abbas na Ali radiyallahu an ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo kama haya hayaingii katika hadithi hii. Lakini wewe ukamchukia sahaba fulani kwa lipi? Sasa yukhsha alayka, au utaingia katika hili, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Haya, soma hadithi nyingine.